Harani wa Sarani, karibu. Tuko kaskazini mashariki mwa wilaya ya Misungwi, eneo la Mbera, kilomita 1.5 hivi kando kando ya barabara ya Shinyanga Mwanza. Ni uwanja wa Gwambina wakiwaalika dimbani Mtibwa Sugar, mabingwa wa zamani hawa wa Tanzania bara mwaka 1999 na mwaka 2000. Kilomita 1.5 hivi kando kando ya barabara ya Shinyanga Mwanza. Hii ni wilaya ya Misungwi, takriban kilomita 40 hivi kabla hujafika katika jiji la Mwanza. Ni moja kati ya mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, Mtibwa Sugar wakitoka kupoteza dhidi ya Biashara United, lakini Gwambina wakipata ushindi dhidi ya IF. Mlinda mlango Mohamed Makaka anaendelea kupata fursa katika lango la Gwambina, ilhali nahodha Jacobo Masawe kama nilivyokufahamisha, na hicho ndicho kikosi chenyewe. Mlinda mlango Shaban Kado leo anapata fursa ya kuanza, mara zote alikuwa akianzia kwenye bench, wakati Omar Hassan na Baraka Majagoro akitegemewa katika safu ya kiungo, ilhali Haruna Chanongo leo akianzia kwenye bench, na hali kadhalika huyo ni Fulgence Novatus Matogo. Karibu sasa kwa mara nyingine tena katika dimba la Gwambina, wenyeji Gwambina FC, timu geni kabisa katika ligi kuu. Salom Yusuf Dunia hatari, anacheza goalkeeper Shaban Kado. Mkere ingia eneo la wazi, anacheza mpira unakwenda nje, goal kick. Weka Amos Kadikiro kwenda mpira ule nje, mwenye mafanikio akiipandisha pia daraja timu ya Gwambina. Jacob Raymond Masawe, mzaliwa kaskazini mwa nchi ya Tanzania. Pasi imekuwa mkaa, pasi hafifu. Naam, Papa Biso na Biso Mwinyi Zahera, mkurugenzi wa ufundi wa Gwambina FC. Amos Kadikiro jaza kule, anacheza bado, hatari, nafasi kwa timu ya Gwambina, weka pale, bado anacheza, penalty, ni penalty. Haya, kadi ya njano, ni kadi ya njano kwa mlinzi wa timu ya Mtibwa. Ilikuwa ni piga ni kupige, ni dhahiri shahil ya, hakuhitajiki sana yale mambo, mpira umefata mkono. Mwamuzi anasema lile ni tuta. Mlinda mlango Shaban Hassan Kado anajaribu kuweka matumaini na pengine kama si mkwala ni kumtisha. Weka ndani ya nyavu, goli la kwanza, Gwambina 1. Yusuf Dunia anamchagua mlinda mlango Shaban Hassan Kado, akiendelea kumwomba Mwenyezi Mungu wakati wanakwenda kwenye mapumziko. Kanun Salum Kanun weka ndani huku, hakuna mchezaji yote wa Mtibwa, mpira unakwenda nje, goal kick. Ni wenyeji wa Mtibwa Sugar kutoka Manungu Turiani mkoani Morogoro. Mpira ni mapumziko, dakika 45 za kwanza zimemalizika na wenyeji wako mbele kwa bao la kwanza. Weka cheza tena mpira vizuri, simame mara goalkeeper Mohamed Makaka kuja kushuhudia mchezo huu. Weka tena kule mpira, goal kick. Awadhi Juma igawa vizuri, anaangushwa chini na referee anasema utapigwa mpira kuelekezwa katika lango la Gwambina. Mchezaji mmoja wa timu ya Gwambina, kadi ya njano, kadi ya njano, Baraka Mtui yule Kibaya, goal kick. Eneo lingine lote analiona yeye mwenyewe, ni goal kick. Referee anasema twende.
Jacob Masawe weka pale nje na kwenda goal kick. Mambo bado ni magumu kwa mabingwa wa zamani. Weka pale goal! Kwa mara nyingine tena Gwambina FC, Gwambina FC wanaendelea kutakata wakiwa nyumbani. Gwambina FC wanaendelea kutakata wakiwa nyumbani kama kawaida na kama ilivyo kwa mchezo uliopita. Bao la pili Shaban Hassan Kado akiwa aamini nini kilichotokea, na Mohamed Makaka amekwenda kushangilia kwa ushujaa zaidi. Gwambina FC, goma la Kisukuma hilo linaendelea kutakata nyumbani. Mabao matatu sasa. Wanasema kipato huleta majivuno. Mlinda mlango Mohamed Makaka anatuliza kabisa mzuka katika dakika hizi za mwisho mwisho. Ni dhahiri ukilitazama benchi la timu ya Mtibwa, wote kwa pamoja wanaonekana kuwa na huzuni. Kwa upande wa pili, Fulgence Novatus ni kicheko kwake. Sita nyumbani, mpira umekwisha, kabumbu imemalizika. Gwambina wanaendelea kutakata wakiwa nyumbani. Meshak Abraham anaonekana ni mmoja kati ya wachezaji wenye matumizi mazuri ya kuzichungulia nyavu. Haikumuia vigumu sana kumwangalia goalkeeper Shaban Kado amekaa vipi wakati dakika 90 zinamalizika. Gwambina FC 2, Mtibwa Sugar kutoka Turiani Manungu kule mkoani Morogoro 0.
Tunawasubiri wako kwenye gari wanaweka mambo sawa, wameshategwa.